Nikuulize by the way, Baba Angel. According to statistics, nataka uniambie ni nani mwanamke mrembo duniani?
Mi naona kulingana na mimi, mi naona kama nani ndio Rihanna anawashinda. Mi naona Rihanna ndio the beautiful world.
Kwa hivyo mimi si mrembo.
Ah, tena wewe si mrembo aje, Mama Angel?
Ah, sasa according to you, nani mwanamke mrembo duniani? Sasa according to you, wachana na statistics zozote. According to you.
Si mimi nimekuambia kulingana na mimi venye naona, mi naona Rihanna anashinda hata huyu Beyonce.
Kwa hivyo mimi si mrembo, Baba Angel.
Si wewe ni mrembo?
Na sasa utasemaje ni Rihanna? Rihanna ndio umemuoa. Unaishi na Rihanna kwa hii nyumba. Kama ni mimi sasa naulizwa mahali, Mama Angel, nani mwanaume handsome, nitasema ni governor kwa sababu gani? Naishi na wewe kwa hii nyumba. Wewe unaweza rukaje mtu mpaka unaenda unasema Rihanna? Rihanna anakujua.
Okay, sawa basi wewe ndio mwanamke mrembo dunia mzima.
Ah, kuna mambo na kusema saa hizi juu nimejaribu kucomplain.
Sasa nikisema Rihanna unasema ni shida.
Ah, wacha na kusema ni Rihanna kwa dunia watu wengine, lakini sasa mimi naishi na wewe kwa hii nyumba.
Nikisema ni wewe tena.
Rihanna ndo amekuzalia watoto. Rihanna ndo anakufulianga nguo. Rihanna ndo unaishingi na yeye kwa hii nyumba, Baba Angel. Alafu uko na mdomo kubwa unafungua ati Rihanna. Huyo Rihanna anakujua kwanza.
Okay, sawa. Sasa umeniuliza ilete maneno ama ilete maneno?
Ah, nimekuuliza tu ndo nijue roho yako iko wapi. Wewe unakuanga mtu mwingine mshenzi sana wewe. Mtu blood fucking. Unanisinya sana kwa hii nyumba wewe. Hakuna kitu mai sema kitu inatengeneza ndoa. Kila kitu tukienda kuongea unaharibu kila kitu.
Na si uache kuniongelesha basi.
Nitakosaje kukuongelesha tuko ndani ya nyumba na nini? It is either tuachane ndio mjue ama tuendelee kuongeleshana.
Basi tuachane, si utoke uende.
Niende wapi? Niende wapi gavana nakuuliza swali, niende wapi?
Na si unasema tuachane.
Wewe na hii umri yako unataka uende wapi wewe? Mimi niende wapi ama wewe uende wapi?
Okay, watu ukiniacha usitaki kujua mimi nitafanya nini. Wewe bora umeniacha mimi, wewe uende.
Hakuna mahali penye naenda gavana. Wacha nikwambie, I'm here to stay.
Okay.
Ni mimi na wewe, ukienda job ukirudi ni Mama Angel.
Okay.
Kwa hiyo unatembea huko nje ukitamani wanawake wengine, hujaridhika na bibi yako, si ndio?
Sasa Rihanna mtu ako Amerika huko. Hata mimi hata sijaienda hata Amerika.
Na ni mrembo kwako aje? Ama hizo picha zenye unaonanga kama amepiga, ni mrembo kwako aje? Urembo yake inakuhusu aje wewe? Urembo yake inakuhusu aje? Urembo ya Rihanna na Beyonce inakuhusu aje? Unawajua? Hata watu wakikuona watatapika. Rihanna akutane na wewe hivi, governor anatapika mpaka intestines zinaanguka huko zote. Na wewe uko hapo unasema Rihanna ndo mwanamke mrembo, Beyonce, na wakujui na una pesa.
Mimi sina pesa.
Uko na pesa ya kufikia wanawake? Hii pesa yako hii ya kulipa rent kule ndani tusurvive.
Mimi ningekuwa sina pesa ungekuwa unaishi na mimi. Na wewe venye unapenda pesa wewe.
Eh, na sasa ndo nakwambia. Kuna mtu mwenye ako na pesa na kuna mtu mwenye ako na pesa ya kusurvive. Wewe uko na pesa ya kusurvive. Niendelea na nini zako, swali yangu imeishia hapo. Nishakujua akili yako.